Kama ni men, mwambie you look. Angalia mtu tafadhali, mwambie hapana, ambia a lady ana look. Aha. Amen, si ndio? Unajua kuna wengine tumevaa look, unaweza mwambie you look handsome na ni mwanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Bwana ametuvusha mwaka huu. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya neema zake, ametuongoza tumeweza kufika mwaka mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Askofu wa madhabahu haya pamoja na leaders na nyinyi washirika wote pamoja na wageni wetu wote, mimi nataka niseme asante sana kwa wakati mwingine ambao pia Mungu ametuwezesha tumefika wakati huu. Mlipanga naye pia Bwana akatia muhuri wake. Bwana asifiwe. Nashukuru kabisa. Naitwa Pastor Victor Miheso. Kwa muda si mrefu tutakuwa na mwimbaji ambaye ni mashuhuri. Nafikiri wengine mlimuona kwa poster, amekuwa na crusade, lakini atakuwa wengine walimchukua mahali amekuwa crusade wavuke, alafu atakuwa anakuja. Anaitwa Victor Muthenya ambaye ameimba Hatua Zangu Zinaongozwa na nani? Na Bwana, ambaye ameimba na Rose Muhando. Atakuwa anarudi, anakuja hapa dakika chache zinazokuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Salimia jirani. Unajua unataka uangalie jirani yako. Angalie, be your brothers. Bwana asifiwe. Nataka kabla nilete neno, pia nashukuru waimbaji wetu. Tuwapigie watumishi wa Mungu makofi. Lakini shida hawajatuambia inamaanisha nini. Hebu simama tuambie hiyo wimbo inamaanisha nini. Tuambie kwa Kiswahili inamaanisha nini. Kwa dakika tu moja, sio kuja. Njoo tuambie wimbo inamaanisha nini. Ehe.
Haleluya. Najua mambo ya Kimasai na nini ni ngumu, lakini sio ngumu na Mungu. Haleluya. Hiyo nyimbo imesema shida yangu mimi nimepitia na Mungu ameokolea mimi. Shida yangu nimeachia Mungu. Hata nipite mahali Allah, yaani watu wamechapa mimi, watu wamesarau mimi. Hiyo magumu kama hiyo, hiyo wimbo wamemaanisha hivyo. Na kama akisikia Mungu, hiyo nyimbo vile umesema, sasa hivi ameshapea mimi gari. Pia funguo niendeshe. Haleluya. Kira hiyo nikupee maandiko, enda soma vile umesema. Ndio kwa Kimasai ni ngumu. Ngoja nikuambie Biblia. Enda Zaburi 43 mstari ya kwanza. Vile imesema.
Asante sana. Hapo hiyo wimbo unaipata kwa Zaburi 43. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pia kabla nilete neno, niko na nyimbo pia ambazo nimetoa, nataka niimbe wimbo mmoja alafu nitakuwa na hubiri, si ndio? Bwana asifiwe. Naomba tusimame wote. Naomba tusimame wote na itakuwa ni vizuri kabisa. Nimeimba wimbo unasema Yesu ni Alpha and Omega. Yesu ni Alpha na Omega. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Ni wimbo wa Kiswahili tafadhali, naomba wote tusaidiane kuimba na itakuwa ni vizuri kabisa. Itakuwa ni vizuri kabisa. Haya, twende kazi. Tupigie tu Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi. Wayahudi walizani watabaki na ugaidi wao, Injili yake Mwokozi wakaitupilia mbali. Ajabu ni kwamba Yesu amefufuka. Hata leo tunaimba Yesu amefufuka. Wayahudi.
Wapi makofi? Wapi tu makofi kwa Bwana? Pigia tu Yesu makofi. Mama huyu alitokwa na damu miaka 12 akiwa chumbani, alipokuwa amefufuka. Hivi leo tunaona kuponya ugonjwa wake, hivi leo tunaona ushuhuda wake. Yesu amekuja kwa maisha yake, hivi leo tunaona ushuhuda wake, hivi leo tunaona ushuhuda wake, hivi leo tunaona ushuhuda wake. Hivi Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho. Duniani kote hata mbinguni, duniani kote hata yake. Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho. Duniani kote badala yake.
Haleluya. Kwa hiyo nataka kuimba wimbo ambaye nataka nilete nao ujumbe ambao ni wa siku ya leo. Bwana asifiwe. Nataka nilete wimbo ambao uko na ujumbe wa siku ya leo, wimbo mpya kabisa ambao nauzindua tukiwa hapa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unasema Mungu ako na kusudi la maisha yako. Mungu ako na kusudi juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Hiyo hata ukitaka usimame, ukitaka ukae, lakini hiyo iko sawa na wewe, si ndio? Bwana asifiwe. Haya, twende kazi ndugu yangu. Itakuwa ni vizuri.
Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki.
Ibrahimu alimngojea Bwana miaka 100, Mungu akamkumbuka. Wewe leo wewe unaweza ukakumbukwa kama vile yeye alivyokumbukwa. Mama alimngojea Bwana hata mwishowe akampata Samueli. Hata wewe leo ukimngojea Bwana, Mungu wetu naye atakukumbuka. Hey.
Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki. Mungu ana kusudi la kukubariki.
Nalia hivi kwa sababu ya maisha. Mungu wetu naye atasingiziwi. Anaweza leo Akiwa katika ndoa, Elizabeti alikuwa ni mgumba, hakuwa anazaa. Mwishowe Yesu akamkumbuka, alipata mwana wakamuita Samueli. Hata leo wewe unaweza ukakumbukwa. Hey.
Mungu anakusudia kukubariki.
Mungu,
Mungu anakusudia kukubariki.
Mungu,
Mungu anakusudia kukubariki.
Mungu,
Mungu anakusudia kukubariki.
Yako matumaini kwa mti uliokatwa, machipukizi yake yakachipuka tena. Unalia kwa sababu wewe uliachwa, matumaini yakachipuka tena. Ndoa yako wewe ilikatwa na watu, yako matumaini yakachipuka tena. Hey.
Mungu anakusudia kukubariki.
Mungu wetu,
Mungu anakusudia kukubariki.
usife moyo,
Mungu anakusudia kukubariki. Mungu anakusudia kukubariki. Mungu anakusudia kukubariki.
wewe
Mungu anakusudia kukubariki.
umetengwa na familia,
Mungu anakusudia kukubariki.
umetengwa na watu,
Mungu anakusudia kukubariki.
usikate tamaa,
Mungu anakusudia kukubariki.
usihangaike,
Mungu anakusudia kukubariki.
usema,
Mungu anakusudia kukubariki.
usikate tamaa,
Mungu anakusudia kukubariki.
endelea kuomba,
Mungu anakusudia kukubariki.
usikate tamaa,
Mungu anakusudia kukubariki.
moyo ndugu,
Mungu anakusudia kukubariki.
wapi makofi kwa Bwana?
Mungu anakusudia kukubariki.
Usife moyo kijana,
Mungu anakusudia kukubariki.
wewe
Mungu anakusudia kukubariki.
moyo dada,
Mungu anakusudia kukubariki.
usikate tamaa,
Mungu anakusudia kukubariki.
songa mbele,
Mungu anakusudia kukubariki.
hata kufuta machozi,
Mungu anakusudia kukubariki.
endelea kuomba,
Mungu anakusudia kukubariki.
oh,
Mungu anakusudia kukubariki.
fadhaike
Mungu anakusudia kukubariki.
wewe Mungu.
Mungu anakusudia kukubariki.
Nisikie vigelegele jameni, nisikie vigelegele vya Bwana. Happy New Year. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ezekiel chapter number 11 and verse 1 to 6. Ezekiel chapter number 11 and verse 1 to 6. Sijui, sijui imekuwaje, sijui, oh, sijui mimi, imba sijui, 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 ah. Kwenye mwaka mpya mimi nimefikaje sijui, ah. Kwenye mwaka mpya huu mimi nimefika, imba sijui, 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 oh, imekuwaje sijui, Baba sijui, imba kwa sauti Baba, imba sijui, sijui, imba, angalia hata jirani yako, yani hata imba sijui, sijui, Baba imekuwaje sijui, kwenye mwaka uliopita mimi nimetokaje sijui, ah, kwenye yale magonjwa mimi nimekwepaje sijui, ah, kwenye moto mkali mimi nimetokaje sijui, imba sijui, sijui, Baba, imba kwa sauti sijui, Mimi imba sijui, sijui Bwana imekuwaje, imba sijui, sijui mimi imekuwaje, sijui. Ezekiel chapter number 11 and verse 1. Tupate msomaji mzuri yule ambaye sio wa kusita sita, msomaji mzuri wa kusoma fluent, yaani kabisa unasoma kabisa maneno inasikika, sio ya a, ali a, ali a, soma tu mtu mwenye anajua kusoma kama unajiamini. Yeah, Ezekiel chapter 11 verse 1 to 6.
The Bible says, the Spirit lifted me up and brought me to the east gate of the house of the Lord, which faces east.
Bible says,
And behold, at the entrance of the gateway there were 25 men. And I saw among them Jaazaniah the son of Azur and Pelatiah the son of Benaiah, princes of the people. And he said to me, Son of man, these are men who devise iniquity and who give wicked counsel in the city. Verse 3, who say, the time is not near to build houses. This city is the cauldron and we are the meat. Verse 4, therefore prophesy against them, prophesy, O son of man. And the Spirit of the Lord fell upon me, and he said to me, Say, thus says the Lord, so you think, O house of Israel, for I know the things that come into your mind. 6. You have multiplied your slain in this city and have filled its streets with the slain. 7. May God bless the word.
6 6. Kwa sababu ya wenzetu pia kwa njia moja ama nyingine labda hawajasikia. Let us go to Kiswahili.
Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwapo watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Mlango wa pili. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya kati ya mji huu. Verse 3. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Verse 4. Basi toa unabii juu yao, ee mwanadamu, toa unabii. 5. Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana asema hivi, mmesema maneno haya, enyi nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Verse 6. Mmewaongeza watu wenu waliowaua ndani ya mji wenu, nanyi mmezijaza njia kuu zake waliowaua. Bwana abariki andiko.
Amen. Bwana asifiwe. Nataka tuhubiri wote. Praise the Lord. Just tell your neighbor, I will defeat my enemy of progress.
I will defeat my enemy of progress.
Sasa hii ni prophetic word ya hiyo mwaka, si ndio? I will defeat my enemies of progress. Ya kwamba nitawashinda maadui wangu wa mafanikio. Ambia jirani yako. Sema ukimaanisha ya kwamba nitamshinda adui ama nitashinda maadui wangu wa mafanikio. Bwana asifiwe. Tulipovuka mwaka 2025, as our host ama as our bishop said earlier, alisema ya kwamba tulipovuka mwaka 2025 ya kwamba wengi walitarajia ya kwamba wakasema tutanunua gari, wengine wakasema tutanunua, tutafanya maendeleo. Lakini hivi leo ameuliza hiyo jana ama aliuliza mwaka uliopita tukiwa mida ya saa 5, akauliza ni nani ambaye alifanikiwa kupata kila ambacho aliomba. Wengine wakasema hatujafanikiwa. This is because kuna watu ambao polygamy, saa hii usiku huu polygamy, yaani namuweka busy hata kusema amina. Afadhali uhame, kama ako huko tuhame wote, tumwache peke yake hapo.
Tukiwa huku tunaangalianga yeye pia vile anakula peke yake. Bwana asifiwe. Afadhali uhame, si ndio? Na ukiona mtu mwenye pia uko na yeye na asemi amen, hama tu pole pole, hasa ashindwe mbona ninabaki peke yangu. Akisonga tena wewe unahepa, akikujia tena wewe unahepa mpaka abadilike. Haleluya. Kwa hivyo Ezekiel akiwa ni mmoja wa manabii wale wakubwa, maandiko inasema ya kwamba huyu Ezekieli alipita katika changamoto, ama huyu Ezekiel alikuwa ni mtu ambaye number one, he trusted God, aliamini Mungu zaidi, na imani yake zaidi alimwelekezea Bwana. Alijua ya kwamba Bwana ndio, hata kama inafika mahali anaona ni kama changamoto, lakini huyu Ezekiel alimpatia Bwana imani, ama alimwelekezea Bwana imani yake, na ndiposa ukaona ya kwamba kuna mambo makubwa yale ambayo alifanya, na ambapo tunaweza shuhudia hata sasa hivi yale ambayo Ezekiel alifanya kwa sababu ya kumpatia Bwana imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba huyu Ezekieli, maandiko inasema ya kwamba alimwamini Mungu sana, hata alikuwa sana karibu na Bwana, na Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwamini, na ndio maana unapata ya kwamba anamtuma katika bonde ambalo anasema ya kwamba hili bonde limejaa mifupa, lakini anamwambia kwamba prophesy, anamwambia kwamba tabiria hizi mifupa ili kwamba ziweze kupata uhai. Lakini Ezekieli, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya kumwamini Bwana atafanya, alifanya vile ilikuwa kwa sababu ya kumwamini nani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo tumesoma na tumesema ya kwamba ili umshinde ama I will defeat my enemy of progress, ili umshinde yule adui ambaye ni wa mafanikio yako, ni lazima ung'ang'ane, lazima ujikaze, lazima ujaribu uwezavyo ili kwamba uweze kumshinda. Ina maana ya kwamba hauwezi tu kaa ukingojea ya kwamba umshinde adui, maana yeye anang'ang'ana, yeye anang'ang'ana ili kwamba wewe akushinda zaidi. Bwana asifiwe. Hauwezi tu kaa hivi, hauwezi tu kaa ukingojea. Lazima ung'ang'ane ili kwamba Bwana akusaidie wewe, Mungu akupatie nguvu. Mali mtumishi alisoma, Biblia inasema ya kwamba nilisoma vizuri chapter number 1, Joshua chapter 1 verse 9, anasema ya kwamba nimekupatia nguvu ya kwamba for I have not commanded you, ya kwamba to be strong and courageous. Ni lazima kwamba uwe na nguvu na ujasiri ili kwamba umshinde adui. Ni lazima uwe na nguvu na nini? Na ujasiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu baada aseme amen. Haleluya. Aha, tuko sawa. Tupande huu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, tuko sawa. Aha, kidogo. Haya, upande huu Bwana Yesu asifiwe. Watu watano, si ndio? Haya, upande huu Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone upande mpaka wa makuhani wamekaa. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna nguvu huku. Kumbe kuna nguvu huku, na ndio maana ulisema moto utaanza. Huku kuna nguvu. Bwana asifiwe. Haya, we can all say Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili umshinde adui kwa mafanikio yako, ni lazima ung'ang'ane, you practice. Lazima ung'ang'ane uwezavyo ili kwamba uweze kumshinda adui. Nataka nikueleze kazi ya adui. Kazi ya adui katika maisha yetu, yeye anakaza zaidi ili kwamba akuangushe. Kazi ya adui sio kufanya uendelee. Kazi ya adui ni kufanya uanguke kila wakati. Kazi ya adui ni kufanya maisha yako ya kulia kila saa. Adui kazi yake ni kukufanya uwe mkia, sio mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Napoona watoto wetu wanaenda shule, amesoma mwaka mzima, alafu inafika mwisho wa mwaka anaanguka, ni kazi ya adui. Unapata huyu jamaa, huyu mtoto anafanya vizuri kabisa, lakini anapofika kwa mtihani, kazi ya adui ni kumfanya arudi nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Adui kazi yake ni ya kukufanya uweze kulia. Adui kazi yake si ya kufanya uendelee. Kazi ya adui ni ya kuona kila saa zote wewe unalia, unaomboleza, wewe nimeachwa na mzee, wewe nimefukuzwa, wewe nimeacha kazi. Ndio kazi ya adui, maana anajua wakati utaendelea kufanya hii kazi, utaendelea kumulika. Kwa hivyo anang'ang'ana uwezavyo ili kwamba aweze kufanya ushindwe na maisha Kwamba maisha imenishinda, anachukua kamba anafanya nini? Kwa sababu ya kazi ya adui. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Roho ya Bwana, Hezekia sasa ndio anaongea. Roho wa Bwana akaniinua, akanileta katika lango la mashariki ya mji wa Yerusalemu. Maandiko inasema ya kwamba Hezekia anapoingia katika lile lango, Hezekia anasema ya kwamba ninapoenda katika mji ule, ninaenda pale, ninaona watu wamejaa. Maandiko inasema ya kwamba aliona watu 25, lakini miongoni mwao aliona tu watu wawili ambaye majina yao aliwataja. Mmoja anaitwa Yaazania na wa pili anaitwa Pelatia. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Maandiko inasema ya kwamba wakati anaingia katika lile lango, kwa mfano anaingia katika lango la Athi River, anaingia katika lile gate, anapotuingia na kutazama macho, anaona watu wamejaa, watu 25, lakini miongoni mwao anaangalia, anaona watu wawili, ni watu 25, lakini ameona watu wawili ambao tu ndio wakuu pale, watu ambao wanafanya maovu, watu ambao wanapinga mambo yote, watu ambao wanasema wakati wa kujenga sio. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati wa kujenga sio sasa. So Hezekia anapoingia pale, Hezekia ni Roho wa Bwana amemuongoza. Hezekia ni Roho wa Bwana anamuongoza. Alikuwa anaongozwa na Roho, sio kutafuta. Alikuwa anaongozwa na Roho, anaongozwa na Roho hata hakuomba. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ni Roho Mtakatifu anamuongoza, anamuonesha watu ni wengi. Vile tumejaa hivi, kila mtu ako na maombi yake tofauti. Kila mtu ako hapa, vile tunakuona, hata tukisema Bwana asifiwe unasema amen, lakini moyoni mwako uko na maombi tofauti na wengine. Moyoni mwako unawaza tofauti vile sisi tunasema. Moyoni mwako unawaza. Kwa hivyo Roho wa Bwana alikuwa na Hezekia, anapoingia pale anaona vile watu wanapanga. Hawa watu wote 25 hawakuwa watu wazuri. Maandiko inasema ya kwamba Hezekia anapoangalia anaona watu wamekaa vile mmekaa, lakini miongoni mwao kuna watu wawili wale ambao wanatunga maovu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Miongoni mwao kuna watu ambao wanafanya nini? Wanatunga maovu. Na hivi ndivyo tulivyo. Hivi ndivyo tulivyo. Nataka nikwambie hata hapa mahali tulipo, sisemi hapa, labda makanisa mengine. Hata hapa mahali tulipo kuna watu hawana nia nzuri na wengine, lakini tunapo Reverend anaposema tubarikiwe, hata yeye anainua mikono juu, lakini moyoni mwake anawaza vibaya na wengine. Nataka nikwambie ya kwamba tumekuja kukuambia ya kwamba tumeleta upanga wa Yesu usiku wa leo. Nataka tukwambie lazima tutakushinda. Lazima tutashinda adui wa mafanikio yetu. Lazima tutakushinda wewe ambaye ni adui wa mafanikio yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili umshinde adui, lazima uwe mtu ambaye umejikaza, uko strong and courageous. Umejaribu vile Joshua aliambiwa ya kwamba ni lazima unapoenda kule sio mahali rahisi, ni lazima kwanza uwe mtu ambaye uko na ujasiri. Haleluya. Tumeingia mwaka mpya, wote tumefurahia. Wote tumefurahia, nimeona kila mmoja anacheka hapa. Kila mmoja amefurahia, wengine analia. Lakini wakati, do you know that wakati huwa tunaambia watu, kila mtu omba, kila mtu omba, omba, omba Mungu. Wewe nataka nikwambie, ungesikiliza hao watu wanaomba nini kwa ajili yetu? Vile mtu anaomba, nisamehe. Watu wako tofauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunaambia watu komba, kila mtu omba, kila mtu omba, kila mtu kwa kona, kila mtu omba, kila mtu omba. Ungeenda usikilize. That's why hatutakangi mtu asikilize, maana hautakaa kwa kanisa hili. Kuna watu wanakuombea mabaya. Wewe hiyo nguo, wewe anabadilisha nguo kila saa. Mungu usinibariki tu kama yeye. Unyang'anya, unyang'anya. Ungefuata yale mambo hao watu wanaomba. Kila mtu ako na maombi yake. Nataka nikwambie ya kwamba usiku wa leo maandiko inasema ya kwamba Ezekieli alipoingia, alipoona hao watu, maandiko inasema ya kwamba Roho wa Bwana akamshukia, akamwambia ya kwamba hao watu ndio wanatunga maovu. Watu hao wote ambao wako hapo ni 25, lakini kuna wasemaji wao wawili wale ambao wanatunga Wako kuoleka bado, au ukimwambia nataka kujenga, anakuambia wakati wa kuoleka bado. Nataka nikuambie jioni ya leo, usiku huu, ya kwamba wakati wetu wa kufika, oh, wakati wetu umefika wa kuendelea, wakati wetu umefika wa kujenga. Tumenyanyaswa vya kutosha, wakati wetu umefika. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu, tumeingia katika mwaka mpya. Bwana anatupatia wale ambao wanasema maovu kwa ajili ya kanisa letu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kazi zetu. Nimekuja kutangaza ya kwamba hao watu lazima wataonekana. Haleluya. Kuna watu huyu Ezekiel alipoingia katika mji huo, alipoingia katika mji wa Yerusalemu, maandiko inasema ya kwamba alipotuingia pale, maana alikuwa anaongozwa na roho. Kuna watu wengine wanaongozwa na roho mbovu, roho ambayo ni uongo. Hata wimbo Yesu ameshaanza kitambo. Nataka nikwambie ya kwamba huyu Ezekiel aliongozwa na roho, Ezekiel aliongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka watu kama hawa, wale ambao wataongozwa na Roho Mtakatifu watuambie maneno ya mbinguni. Watu ambao wataongozwa na Roho watuambie ni nani wanatufanyia maovu. Wale watu ambao wanaongozwa na Roho katika kanisa la Athi River watuambie ni nani ambao wanatunga maovu hata kwa utumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba hao watu Jezania na Pelatia, hata jina la Jezania linamaanisha kujazana. Biblia inasema ya kwamba wakati wao watu ambao walikuwa wanakaa katika mji wa Yerusalemu, watu hao walikuwa wamekaa katika ufukara. Maandiko inasema ya kwamba ni kwa sababu ya watu wawili ambao wanatunga maovu, ni walikuwa wachawi. Maana walikuwa wanaona wewe unaendelea, wao watu wanasema hapana, hataendelea. Kwa nini huyu mtu apate kazi? Kwa nini huyu mtu aendelee na sisi bado? Kwa hivyo wanang'ang'ana, wanasema ya kwamba wewe hautafaulu, hautafaulu, hautafaulu. Wako hapa hata leo hii wanasema hautafaulu, wewe hata utafika wa kuenda, hautafika wa kufanya hivi. Nataka nikwambie kwamba wakati wetu umefika, wakati wetu umefika, lazima tumshinde adui wetu. Wakati wetu umefika, lazima tumshinde adui wetu. Wametunyanyasa vya kutosha, lakini Bwana amekuja. Lazima kwamba tumshinde adui wetu wa mafanikio. Bwana asifiwe. Haleluya. Hujawahi ona watu wanafanya kazi lakini ukienda kwake anakaa mtu afanye kazi kabisa. Huyu mtu anakuwa na matumaini kama saa hii hatujamaliza nusu saa. Nataka nikwambie kwamba huyu mtu ameomba maombi kwa mwaka mzima, vile umeomba saa hii ya kwamba katika mwaka huu Bwana akusaidie, lakini kuna mtu mahali amesimama kwa madhabahu yake ya kwamba anasema ya kwamba usiendelee, anasema ya kwamba hata kama umeomba usiendelee. Nataka nikwambie ya kwamba wakati wetu umefika leo, wakati wetu umefika leo. Mambo ya kudai madeni imekwisha, mambo ya kudaiwa madeni imeisha, mambo ya kudaiwa madeni imeisha, mambo ya kudaiwa madeni imeisha. Lazima tumshinde adui wa mafanikio yetu. Lazima tumshinde adui wetu wa mafanikio. Kanisa la Athi River lazima tumshinde adui wetu wa nini? Wa mafanikio. Tunakaa na watu wengine tunawaambia mastori zetu, wengine tunawaambia vile Mungu ametuinua. Kumbe watu ambao tunaambia mambo zetu, hao ndio adui wa mafanikio yetu. Kumbe watu ambao tunawaambia shida zetu, hao ndio adui wa mafanikio yetu. Nataka nikwambie jioni ya leo, kupitia kwa mkutano huu wa mkesha, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka, nataka nikwambie ya kwamba lazima tumshinde adui wa mafanikio yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya, kawa na msichana kwa mahali kila saa zote anasema mimba yangu imetoka, anasema mimba yangu imetoka, imetoka, imetoka. Kumbe wale ambao anakaa na wao, wale ambao anakaa na wao ndio adui wa mafanikio yake. Anapomwambia kwamba nimepata mimba mwezi wa kwanza, kumbe yeye mwenye anaambia adui kwamba ni adui. Nataka nikwambie kwamba inafika mahali huyu kumbe kuna madhabahu yake ya giza nyuma, anaenda kule, mimba ya huyu msichana inatoka. Alitoa mimba kama 4. Kwa hivyo tulipogundua, tukapeleka huyu msichana kwa maombi zaidi, akakaa katika maombi ya toba, tukamkalisha kwa maombi ya toba kabisa, akagongeshwa miguu huku mpaka akapata. Kwa hivyo wakati anatubishwa hivyo, wakati tunamfanyia maombi ya toba, oho, kumbe yule ambaye ni rafiki yake wa karibu Ndio alikuwa akajitambua. Roho wa Bwana akamshukia huyu mdada ambaye alikuwa anamuwinda huyu msichana ambaye alikuwa anafanya mimba zake zitoke. Roho wa Bwana akamuinukia, akamwambia, akaanza kusema mambo yake, woi ni mimi, woi ni mimi ndio nimefanya, woi ni mimi ndio nimefanya, maana mzee wake alikuwa anataka watoto sana. Kwa hivyo niliona amempangia budget. Nataka nikwambie Roho wa Bwana anaweza timua maneno yako hata sasa hivi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Roho wa Bwana anainua mambo yako saa hii. Hata kama umelelewa vya kutosha, Roho wa Bwana anainua mambo zako saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Roho wa Bwana alipoinuka kwa Ezekiel, Biblia inasema ya kwamba aliwaona hao watu wawili, lakini hao watu wote 25, lakini miongoni mwao walikuwa wawili, kumaanisha hao wote walikuwa ni wachawi. Bwana asifiwe. Do you know that kuna watu hata kwa kanisa wengine wao wana wivu, lakini wakitaka kufanya kitu lazima waende kwa nani? Lazima wameappoint mtu wao. Wameappoint mtu wao, wakisema kitu lazima kwanza wampitie, tuseme namna gani? Lazima tuende tuseme namna wametangaza. Last tulikuwa tunachanga, last tulikuwa tuna zawadi past. Tulikuwa na Christmas ya nani? Past. Wamesema 100,000. Unaona tutoe 100 ama hizo ni mingi sana. Tutoe 100 ama ngapi? Lazima wapitie kwake. Bwana Yesu asifiwe. Huku hakuna, lakini ule kwetu walifanya hivyo. Nataka nikwambie kwamba Roho wa Bwana kumbe anamulika. Roho wa Bwana anamulika, haijalishi umekaa miaka mingapi hapa wewe ni wa kupinga. Roho wa Bwana anamulika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na shemasi. Shemasi kwa kanisa hapa tu Kibera. Kukawa na shemasi, huyo shemasi alikuwa na watu wake kwa kanisa. Alikuwa na watu wake, pastor alikuwa na watu wake. Kwa hiyo pastor, huyu shemasi alikuwa anapenda kupinga pinga vitu vya church. Alikuwa anapenda kupinga vitu vya kanisa. So kumbe huyu shemasi alikuwa na karibu 3/4 ya washirika kwa kanisa wanamsikiliza. Pastor alikuwa na quarter kwa kanisa. Kwa hivyo wakati mambo ilikuwa inatangazwa, huyo shemasi alikuwa anakaa hapa somewhere here, hapa hivi mbele. Kwa hivyo pastor akitangaza kitu ama mtu yeyote akitangaza kitu, kama huyu shemasi hajakubaliana naye, alikuwa anatoka vile mnatokanga nje mkisema hivi. Wewe unaona tu ameenda kujisaidia. Kumbe hakuna, amesikilizana na watu wake ya kwamba utakapoona nimefanya hivi, nimepinga hiyo maneno. Nimepinga. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna wakati pastor alitangaza sana mambo hayakuwa yanaenda sawa, lakini huyu shemasi akitangaza inafanya nini? Inafanya sawa. Kwa hivyo kuna wakati mmoja pastor alikuwa na mradi. Akasema, nataka Jumapili ijayo kila mtu aniletee shilingi 300 300. Niko na mradi muhimu sana hapa. So wakati shemasi pastor alitangaza, shemasi akasimama tu tena, watu wake wakajua, oh, hiyo hapana, hapa hakuna. Hapa tumepiga. Hapa hakuna 300 ya nini? So ilifika Jumapili pastor akasema, sasa wale wa pastor walileta. Wale wa pastor walifanya nini? Walileta. Na walileta pesa ya chini sana. So pastor akasema, nilikuwa nimetangaza ya kwamba niletewe pesa fulani. Nilikuwa na mradi mzuri sana. I wish mngeleta. Huo mpango ilikuwa ni kwamba nimnunulie huyu shemasi suti. Shemasi suti nzuri kabisa. Suti na nimpambe na mke wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shemasi akasimama. Akasema, pastor, mbona hukusema? Ungesema ni hao watu wangetoa. Nataka nikwambie ya kwamba Roho wa Bwana, kila Yezania wa makanisa yetu, kila Pelatia wa makanisa yetu, nataka nikwambie ya kwamba imefika wakati lazima tuwashinde. Lazima tuwashinde. Pelatia wa maisha yetu lazima tuwashinde. Pelatia wa maisha yetu lazima tuwashinde kwa maombi. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba huyu Jezania pamoja na Pelatia walikuwa ni watu ambao wanapinga mambo yao watu. Wakisema wanataka kufanya maendeleo, Pelatia na Yezania wanasema wakati bado. Wakisema wanataka kufanya maendeleo, anawaambia ya kwamba wakati bado. Nataka niseme ya kwamba wakati Hezekia aliingia pale, aliwatambua. Wakati aliingia pale, aliwatambua hao watu. Hata vile Hezekia aliwatambua, Biblia inasema ya kwamba alipowatambua, alianza kupatia unabii ambao umetoka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Do you know that kuna watu wanasimama kwa madhabahu yao? Kuna watu wako makanisa lakini wako na madhabahu yao. Kuna watu wako makanisani hata saa hii, sio hapa, lakini kuna watu wako kwa makanisa lakini kuna madhabahu yao wameweka. Wengine wanatembea na madhabahu yao ya kutuzuia tusisonge mbele. Wengine wanatembea na madhabahu yao ya kutuzuia tusiinuke. Nataka nikuambie jioni ya leo, wakati Hezekia aliingia pale, haya madhabahu yalitambulika. Kuna watu wako na madhabahu mpaka kwa viuno. Kuna watu wako na madhabahu mbalimbali. Kuna watu wako na madhabahu yao hata kwa nyumba. Kuna watu wako na madhabahu yao kila mahali. Wewe unajua uko hapa. Nataka nikwambie kila mtu ako na madhabahu yake ambayo inakutufanya tusisonge mbele. Ukiona unaimba vizuri, yaani madhabahu yake anaomba tu hapa, Mungu wangu, hii sauti hii siuzime, siuzime. Unashangaa tu huyu msichana Jacinta alikuwa anaimba vizuri, mbona anaenda akirudi nyuma? Kuna watu wako na madhabahu yao ya kutuzuia tusonge mbele. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, wakati wetu wa kudefeat, wa kukushinda umefika. Wakati wetu wa kuinuliwa umefika. Na ni wakati huu unaanza sasa hivi. Wakati wetu wa kuinuliwa umefanya nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wetu wa kuinuliwa umefika. Hata wasimame kwa madhabahu yao, hata waseme nini. Ayubu anasema katika Ayubu 42 mstari wa kwanza inasema ya kwamba kwa maana najua makusudi yako hayazuiliki na mtu mwingine. Nataka nikwambie ya kwamba hata uzuie, kwa makusudi ya Bwana tutasonga vizuri. Kwa makusudi ya Bwana tutainuliwa. Kwa makusudi ya Bwana lazima tusonge mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wakati inafika mahali mpaka unajiuliza, kwani hii maombi ambayo ninaombaga kila wakati, kwani Mungu asikii maombi yangu? Unaenda mpaka unaambia huyo adui wako, kwani Mungu asikiange hii maombi yangu? Kwani Mungu asikiange? Kuna mama fulani ambaye nilikuwa pale Kibwege, nilikuwa pale Jericho, wapi hapa sasa? Jerusalem PAG, hii ya Bahati, Jerusalem. Kuna wakati nilikuwa pale nikihubiri usiku, ilikuwa mchana. Wakati nimehubiri, vile huwa tunaambia watu kujeni kwa imani, kwa imani, kujeni kwa imani. Yeah. Mlima ambao uko nao, mlima ambao uko nao kwa maisha unaisha kwa imani, kuja songa mbele, songa mbele, songa mbele. Kanisa limejaa, nikamwambia songeni mbele, watu wakakuja. Watu wakakuja, na mimi kama pastor nikajua ni mlima wa magonjwa. Watu watasema mlima wa magonjwa, watu wengine wakasema mlima wa kupata kazi. Sasa kuna mama alinishangaza, akakuja na mlima ya ukweli. Bwana asifiwe. Akakuja akasema, pastor, mimi niko na imani, mimi nataka uniombee hii mlima iondoke. Kweli mimi tangu nioleke kwa shamba langu huko kuna mlima mkubwa. Kuna mlima mkubwa hata unanishinda kufanya nini? Kupanda vitu. Alikuja na mlima ya ukweli pastor. Akasema nataka tuombe saa hii hiyo mlima ifanye nini? Bwana asifiwe. Alikuja na mlima ya ukweli. Akasema mlima hii imenisumbua tangu nioleke kwa huo mji. Huyu mama alioleka kwa mzee ambaye alizaliwa nje ya ndoa. Kwa hivyo watoto wa huo mji wakasema tunakuweka kwa mawe huko. Akaenda kwa mawe kwa mlima akapewa, akiangalia anaona mlima hivi. So alikuja na hiyo mlima kwa church. Akasema pastor, omba tu hiyo mlima ifanye nini? Iishe. Maana hata mahali pa kupanda hakuna. Na mimi nikamwambia, sasa nikaangalia pastor wa hiyo kanisa, nikaangalia ushirika vile viongozi vile wameangalia. Mimi nikaambia huyo mama sasa wamama wote walikaa, watu wote walikaa, akabaki ni huyo mama peke yake. Nikamwambia mama, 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 wakati wako hii mlima itaondoka. Lakini wakati tuliomba nikarudi nyuma kweli, nikaji kweli mlima, mlima. Na nikamuuliza tena, ulisema umekaa hapa miaka mingapi? Akasema tangu nioleke. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza mtoto wa Mungu, tuliomba kwa imani. Tuliomba kwa imani. So wakati tumeachana hiyo Jumapili, nikaona simu siku ya Jumamosi the other week. Nikaona simu, akanipigia huyo mama, maana alichukua namba yake, pastor, mimi naamini, najua tu hiyo mlima itatoka. Na mimi sasa hata nikaambia pastor hapo, pastor, mlima itaondoka kwa shamba. Mlima itaondoka kwa shamba. Mlima. So nilipoona hiyo simu, nikaona huyo mama anaitwa Mama Dorcas. Nikaona hiyo simu alipiga missed call 9. 9 na iangalia hivi anasema nataka niambie mlima itatoka, mlima itatoka, mlima itatoka. So Nikashika missed call ya pili. Akaniambia pasa. Na mimi nikatulia kidogo, nikaona labda anataka kunicheka, niliomba vibaya. Akaniambia, hey. Niambia, Dorcas, habari, Bwana asifiwe. Amen pastor, amen, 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 amen. Mungu alijibu maombi. Nikaanza kurudisha sauti, nikasema Mungu alijibu maombi. Okay. Akaniambia kumbe wakati tuliomba pale Mungu alijibu maombi. Kwa sababu gani? Wakati tuliomba nikamwambia kuwa na imani. Sasa hiyo wiki iliyofuata huyo mama Mchina akawa anataka kutengeneza reli. Wakatafuta kila mahali, wakatafuta kila mahali, hakuna mahali pa kuchimba mala. Wakaona mlima yake. Wakaona hiyo mlima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachina wakapima hiyo kitu ikawaleta kwa hiyo mlima. Nataka nikwambie kwamba Wachina wakamlipa huyu mama pesa mingi zaidi, milioni 18, akaenda akanunua shamba mahali pengine. Akaenda akanunua shamba mahali pengine. Nataka nikwambie ya kwamba wanaweza kuzuia kwa miaka mingi, lakini wakati Mungu wa Bwana, Roho wa Bwana anainuka, anakuletea majibu. Wakati Roho wa Bwana anainuka, anakuletea majibu. Wachina walipokuja pale wakanunua huo mlima, hawakuenda nao, waliutandaza na wamempatia milioni 18, tena akarudi kwa mlima yake, sasa imetandazwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakufanyia hivyo. Wanaweza kuwa wamekuweka mahali pabaya, wanaweza kuwa wamesema hutaendelea, lakini kwa mwaka huu lazima utamshinda shetani. Lazima utamshinda shetani wa mafanikio. Lazima utamshinda adui wa mafanikio yako. Lazima unamshinda kwa imani, unamshinda shetani ambaye ni wa mafanikio yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema hao watu ndio wanatunga maovu. Hao watu ndio wanasema mambo maovu katika mji. Hao watu ndio wanatunga maovu. Ukiona watoto wetu wamesoma na wana kazi, kina Yezania wamehusika ndani. Ukiona kuna watu wanaume wako hapa hawataki kwenda kazi, anazungukia tu pale, anazungukia tu pale, hataki kwenda kazi. Kumbe kuna Yezania ambao wako katika maisha yao. Unashangaa mbona haendi kazi, unasema niache nani mke wangu, niache. Kina Yezania wako hapo kwa maisha yao. Nataka nikwambie kwamba wakati wa kushinda adui umefika. Na ndio huu lazima tutamshinda adui. Lazima tutamshinda adui wa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema amina kubwa. Unaweza sema amina kubwa. Lazima tumshinde adui wa mafanikio yetu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hawa watu wameuchukua mji kuwa sufuria. Mji wetu umechukuliwa kuwa sufuria, na wenye wanakaa katika huo mji ndio nyama. Umesoma hivyo? Bwana asifiwe. Huo mji wamechukua kuwa sufuria. Wow, hii msimu sasa wa Krismasi huu mwenye tunamaliza leo. Ukinunua nyama, ukikaranga hivi hata kakiruka kidogo umeshika umerudisha ndani. Maana nyama ukikoroga inakaanga tu pale. Oh haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sufuria unakoroga kitu haiwezi toka nje. So hiyo nyama huwezi kubali, hata kama ni mimi siwezi kubali nyama iruke nje. Unaikorogea tu hapa, inazungukia hapo. Na hivi ndivyo maisha yetu yalivyo. Umesoma lakini unazungukia tu hapa kama mtu hajielewi. Umeendelea lakini yani umesoma uko sawa lakini umezungukia hapo tu kama sufuria. Maana kama nyama, maana wamekuzungusha. Kina Pelatia wamekuweka pale. Uko na kazi lakini hakuna maendeleo. Uko na kazi lakini hakuna kitu umenunua. Nataka nikwambie ya kwamba kuna Yesania ambao wako kando na maisha yetu. Wanatuambia ya kwamba wakati wa kuendelea bado, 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 bado. Kuna watu wanafurahia tu waone vile umechakaa. Nani amechakaa? Kila mtu ako sawa. Hakuna mtu utafanyia mfano. Yaani wanataka tu waone kama umechakaa. Wanataka waone vile watoto wako huko mji huu, lakini watoto wako wanatembelea ngeta, ndio furaha yao. Wanataka waone uko Nairobi, lakini umetembelea slippers moja ya red na blue, ndio furaha yao. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba haijalishi ni miaka mingapi, lakini wakati wetu umefika. Wakati wetu umefika. Ambia jirani yako wakati wetu umefika. Ambia jirani yako wakati wetu umefika. Bwana asifiwe. Kazi ya adui ni